Na mtazamaji, shuhudia hapo mazoezi ya mwisho ya wekundu wa Msimbazi wanalunyasi Simba ambao wanayafanya hapa katika uwanja wa kumbukizi ya Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo Simba wana kumbukumbu nzuri ambapo wanapokuja kucheza hapa, na kwa mujibu wa afisa habari wa timu ya wekundu wa Msimbazi Ahmedally, ameeleza moja ya sababu yao kuamua kupachagua Arusha ama kucheza mchezo wao nje ya Dar es Salaam ni kwa sababu ya michezo ya siku ya kesho yote itachezwa katika muda mmoja. Na hiki ambacho kinaendelea hapa ni mazoezi kama ulivyopata kuwashuhudia Saido Ntibazonkiza Faza wa Bujumbura yuko pale, Luis Jose Miquissone Konde Boy wengi hupenda kumuita, lakini wengi wamekuwa wakimtaja kwa hivi sasa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambaye ndiye anaendelea kuyafanya mazoezi hapa. Wengi wao wamekuwa wakizungumza maneno ya hapa na pale, lakini kilichopo ni kwamba hiki ndicho kinachoendelea. Chama yuko ndani ya uzi wa Simba akiendelea kufanya mazoezi hapa na pale, anaendelea kupasha na kueleza kwamba ni furaha kwa kiasi gani. Tulipata kushuhudia pale asubuhi alipokuwa akishuka kwenye lile basi lao baada tu ya kushuka airport, Chama alionekana akiwa amevalia nguo yake na kujifunika, lakini kwa hivi sasa yuko hapa anafanya mazoezi. Ni miongoni mwa wachezaji wenye viwango bora. Ukiwataja wachezaji bora kwa hivi sasa nchini huwezi kuacha kumtaja Chama, na watu wengi wamekuwa wakitamani kuwinda saini yake. Watu wengi wamekuwa wakitamani kumpata akacheze kwenye timu yao, lakini nikwambie mazoezi yanaendelea hapa na yuko pale karibu kabisa na mchezaji mwenzake Saido ambaye kwa hivi karibuni amekuwa akisumbua sana.
Salama salama jamani. Mambo yanaje? Pepwe.
Kaka za Rasta.